Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi?
Master, umenileta sehemu ya ushua sana.
Niambie. Eh.
Mambo yako ni mazuri sana.
Kwani wewe hujawahi kufika hapa?
Ah, kaka, huo uwezo nautoa wapi?
Eh.
Maisha yangu yani ya kuungaunga, pangu pakavu.
Ndio.
Siku hizi unakaa maeneo kama haya?
MWAIPOPO, yaani MWAIPOPO unajua kuna vitu wewe huwezi kuviacha.
Ehe.
Usijali, yani kama mimi napata wewe utapata.
Ehe, niambie, nimetii wito, maanake umenipigia sana simu, njoo njoo.
Mm.
Tafuta location mpaka kufika hapa. Ah.
Karibu.
Bwana, hii juice naiweza. Ah.
Karibu.
Asante.
Mambo.
Poa vipi?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mariamu.
Mariamu. Mashallah, umependeza.
Asante, karibuni.
Ah, asante.
Kaka, kuna hatari hivi. Ah. Ah.
Eh.
Ehe, niambie ndugu yangu.
Safi.
Hmm?
Sasa
Ndio.
kuna kitu kikubwa sana nataka tukifanye. Kikubwa mno. Ambacho hiki kitu tukikifanya mimi na wewe tunaenda kuwa matajiri. Yaani tunaenda kuwa matajiri. Unajua matajiri? Ambao wewe unaweza ukawa na gari lako, ukawa na nyumba yako, ukawa na sehemu pa kuishi pazuri. Hiki ndio kitu ambacho mimi nataka nikifanye.
Unazungumza nini?
Maisha.
Sawa, maisha. Huu utajiri ni rahisi kiasi hicho? Nakuuliza Butua, unaposema unataka tuwe nyumba, magari, unazungumza kirahisi sana.
MWAIPOPO.
Lakini kwenye practice, is it possible? Unazungumza nini? Kuwa wazi.
Ah, nisikilize sasa Popo Boy.
Nakusikiliza.
Kuna mpango nimeuseti wa kufilisi kabisa ile kampuni ambayo sisi tunafanya kazi. Brother, mimi nipo kwa ajili ya pesa.
Ufanyaje?
Kufilisi.
Ufilisi?
Yes.
Kampuni ipi?
Kampuni ambayo sisi tunafanya kazi. Hiyo haijakaa vizuri. Yaani hapa nazungumza maisha yetu sisi yawe mazuri.
Sielewi.
Nazungumza hivi. Nataka tufilisi kabisa ile kampuni.
Ya Bostina?
Yes.
My friend, kama ndo huo mpango, mimi siwezi kuhusika.
Popo Boy.
Na nakuonya, acha hiyo tabia. Na sijui imekuwaje. Wewe umekuja kwaje?
Popo Boy, hapa tunazungumza maisha yetu, yani maisha yetu ile mazuri.
Maisha gani ya utapeli? Usijaribu. Na acha kabisa. Acha mara moja nakwambia. Vinginevyo nitalivaa hili kama la kwangu.
Eh?
Na nakuahidi kama utaendelea na huu mpango wa kishenzi, wa kifedhuli, hii vita nitaichukua mimi na hautashinda nakwambia. Nitakuchinja pumbavu. Wewe sasa nikakuzaba makofi wewe. Tena usiniletee upumbavu kama huo. Naweza nikakukumuta wewe. Toka zako. Stupid. Usirudie nakwambia. Usirudie nakwambia. Shwari.
Huyu vikao anahudhuria kweli huyu? Eh? Mimi namwambia kuhusu maisha yetu. Kuyatengeneza maisha yetu yawe bora. Stupid. Fala kweli huyu.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wawali mwende MWAIPOPO.
Eh. Uko wapi? Ah, sasa ingia ndani, njoo huku nyuma huku kuna garden. Ya. We nyosha, nyosha, nyosha. Nishajua wewe ulipo, we nyosha tu. Okay, sawa. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari?
Ah, habari ni nzuri sana.
Kinywaji itakuwa good zaidi.
Sawa.
Waiter! Msikilize.
Karibu
Asante.
sana. Ungependa kutumia kinywaji gani labda?
Nafikiri kama hii tu.
Ah.
Kwanza samahani kwa kukuita ghafla. Najua unashangazwa why nimekuita, lakini unaonekana ni mfanyaji mzuri sana wa kazi. Sana. Nimepitia all over your document, nimeona unafaa sana. Nimetumia nguvu zangu, nimetumia akili yangu, nimetumia kila maarifa ili wewe urudi pale ofisini. Kwa hiyo for the best ni bora ujiandae kwa ajili ya kurudi ofisini.
Kweli unachoongea unamaanisha?
Yes.
Ah, tashukuru sana. Yaani huwezi amini. Nilikuwa nishakata tamaa kabisa ya kurudi ofisini. Yaani hali ni ngumu, mtaani pagumu, sijui hata nikwambieje. Lakini nashukuru.
Usijali.
Kama utanisaidia nitashukuru sana.
Karibu.
Thank you.
Unajua Spola, binti kama wewe hatakiwi kupata shida. Unatakiwa upate kazi yako nzuri, ufanye kazi. Mimi tu labda uniahidi nikitumia nguvu zangu vizuri za wewe kurudi ofisini pale, wewe uniahidi kufanya kazi kwa bidii. Sawa?
Sawa. Nakuahidi nitafanya kazi vizuri kwa umakini bila kosa aina lolote.
Kweli?
Kweli.
Okay. Kipo ambacho utanisaidia na mimi. Sawa. Lakini kwanza tufanye kazi.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi?
Mwaipopo. Vipi?
Safi bosi, mambo.
Poa mzima. Nishaukataza masaa kuniita bosi bwana. Unataka uninyime nini? We Mwaipopo. Mwaipopo. Kwani umekazana kuniita bosi? Bosi, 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 bosi. Bosi si Madam Tina? Anyway, sikia nikwambia, yani leo nimeamka. Yani nimeamka na vibe. Alafu nimeamka na vibe na wewe. Hivi unajua nimekuota? Ushawahi kutunukiwa? Ah, huo ni uchafu sasa. Hicho kitambaa si cha kufutia madirisha hicho. Kwa nini unafutia uso? Eh? Mbona umepoa hivyo? Una shida gani?
Mimi sina shida, niko sawa tu.
Mbona sasa yani kama unaniangalia fulani juzi sikuelewi, yani leo ndo kabisa? Au umeniota na wewe unashindwa kuniambia?
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke. Wewe.
Popo boy. Nisikilize bwana. Mimi na wewe tunatakiwa tushirikiane. Mimi na wewe ni marafiki. Kwa hiyo iko unachokifanya sio sahihi baba. Eh? Sisi tunatakiwa tuwe wamoja. Eh?
Umoja wa nini?
Umoja katika kufanya mambo yetu.
Umoja wa vikoba? Umoja wa chama cha wanaotapeli?
Azungumza kidogo kidogo sasa.
Siwezi kuzungumza kidogo. Utua, ninakuonya, nitanyoa hizo ndevu kwa panga. Usinizoee, usinizoee.
Popo.
Achana mimi.
DM wangu.
Yes.
Wa kwangu peke yangu.
Okay. Habari yako?
Salama za kwako.
Sawa.
Nilikumisi.
Asante. Files ziko tayari?
Bado moja bado naifanyia kazi.
Sasa kwa nini hujamaliza? Eh?
Namalizia sasa hivi.
Malizia sasa.
Jamani, kwani huko utokako kwema? Mbona kama unanifokea?
Hapana, sikufokee na kuelekeza namna nzuri ya kufanya kazi. Niko.
Sawa, nakuletea sasa hivi.
Okay, sawa. Niko ofisini. Arrange it fast kwa sababu unajua nini kinatakiwa katika hizo files. So it is better you do it fast. Sawa.
I know, but kwa nini unanikazia hivyo? Mimi mbona
Lito. Kazi kwanza. Arrange it fast. Mimi nakusubiri ofisini. You look good.
I was waiting. Asante, asante. But why unaniangalia kama unaninyari? Are you okay?
Hizo ni hisia zako, but I'm just nimekuangalia tu vizuri.
No, sijakuzoea hivi jamani. Mbona jana tumeamka vizuri?
Forget it up. Tufanye haraka haraka, mimi nasubiri files.
Yeah. Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Wao walisemi Mwaipopo yuko wapi?
Halo? Safi madam.
Kuwa yule wa kipindi kile, yeah.
Za kwako? Ah, salama.
Alisikika la kufa sikio kama usiku wa dunia ukawima wio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi. Sinilefosi maji kuyabeba kwa chujio, kilichonipa furaha kinanipa kilio. Nimepoteza nilichotengeneza kwa muda mfupi.
Butua,
Karibu karibu. Karibu.
habari yako?
Safi Mwaipopo, karibu, kaa chini.
Sina haja ya kukaa. Nisikilize kwa umakini sana Butua. Sana. Siku zote mali ya dhuluma mwisho wake ni mbaya. Na watu waliojaribu kufanya hivyo waliishia pabaya sana. Maisha ni mchakato, my brother. Unapotoka point A kwenda B, hapa kuna umbali mrefu sana, na katikati kuna kitu kinaitwa process. Process. Izingatie hilo neno, manake mchakato. Hapa kuna kuumia, kuna milima na mabonde, lazima uhangaikie mali ndio ipate. Lakini shortcut siku zote inaumiza vibaya sana. Utaishia pabaya na utaishia jehanamu. Dhulma mwisho wake ni mbaya sana. Ninakusisitiza na kukuonya, acha mara moja huo mpango.
Kuna nini hapa? Wewe. Huu ni wakati wa kazi, upo kumuonya bosi. Unajitambua kweli wewe? Eh? Alafu mshahara wako huu unafanyia nini? Empisha na maongezi na bosi. Pisha bwana, kwenda huko. Ondoka kamalizie kazi zako.
Vipi?
Safi.
Mbona kama unagombana na Mwaipopo?
Hamna, sijagombana naye. Kuna vitu tu alikuwa ananielekeza. Huenda anahisi yeye yuko sahihi lakini hayupo sawa. Kwa hiyo mimi na Mwaipopo tutaelewana tu. Sometimes kazi unaoifanya inaweza ikasababisha hata akili yako ikaendana na kazi unaoifanya. Kazi yake ina makelele sana. Kwa hiyo ndio maana hata akili yake kidogo ina makelele kwenye hata kuzungumza. Kwa hiyo tumsamehe tu.
Okay. Humu kuna document. Hii faili ndio iliyoiomba.
Okay.
Yeah.
Umemaliza?
Yeah, nimemaliza.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Tunataka tufanye kazi kwa bidii sana. Sawa, kaendelea na kazi.
Madam alinipigia simu. Akasema kwamba leo ataweza kufika kazini.
Najua. Najua usijali. Na nimeshazungumza naye pia.
Si ungemaliza, ungesubiri tu nimalizie kuongea.
Kwamba hata kuja ofisini nafahamu utakuwa unazungumza kitu ambacho mimi nakifahamu. Mlito.
Sasa ndo unishushue.
Okay, sorry, nafahamu. Kaendelea na kazi.
Jamani. Lakini leo mbona unani avoid sana? Mimi sikuelewi tangu umeingia una shida gani? Kama kuna sehemu nimekukwaza basi niambie.
Hamna sehemu ambayo umenikwaza.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo?
Nimefanyaje kwani?
No, any the way unavyoongea na mimi that's not normal.
Ni kwa sababu labda nina kazi nyingi sana za kufanya.
Kwa hiyo mimi sio kazi yako.
Hebu ngoja nikwambie kitu Mlito. Na it is better ukiweke kwa sasa akilini. Kwa ajili ya kwako na ya kwangu pia. Sawa? Kwenye kutengeneza kitu tunaanza mwanzo afu tunamaliza.
Yeah.
Hauanzi kumaliza alafu unaanza.
Yes.
Kwa hiyo for the best of us it is best tukiwa kazini to deal na kazi. Bas. Kwa sababu hiki ndio kitu ambacho mimi na wewe kimetukutanisha. Sidhani kama kuna kitu chochote kile zaidi ya kazi. Kwa hiyo hizo vitu vyako you should stop it from now. Kampuni, no, listen to me. Kampuni inakuhitaji sana wewe, inanihitaji sana mimi.
I should stop from now what? Sio wewe juzi ulikuwa unaniambia hapa we need to meet, we met and you ulikuwa una plan future na mimi. What is this?
Kwani kuna kitu kibaya nimekisema kwamba the future is over?
Sasa mimi niko kazini nafanya kazi na mpenzi wangu. Kwa nini nishindwe kufurahi na
We should stop it immediately.
Stop what? I don't understand.
Tuache hiki ambacho tunakifanya.
How?
Mbona rahisi tunakuelekeza kitu rahisi tu. You have to remember mimi ni bosi wako. Hiko ni kitu ambacho natakiwa ukiweke akilini. Hiyo mpenzi tukiwa kazini unatakiwa uiondoe. Uiweke kazi. I'm your boss. Ninakachokuambia unatakiwa ukifate. And right now nenda kaendelee na kazi.
Walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke walimwengu.
Kwa nini Butu amenibadilikia? Ana shida gani? Au anataka kunipotezea? Huyu lazima atakuwa Mwaipopo. Haiwezekani Mwaipopo kila wakati yuko na GM, kila wakati wanaongea.
Mlito, vipi mbona unaongea peke yako? Vichaa wanaanzaga hivi hivi.
We koma, wewe ndio utakuwa kichaa kwanza wewe. Tena usinifuatilie kwenye mambo yangu. Yaani kukuchekia kidogo tu yani. Kidogo tu. Kichwa chako kimeota mapembe. Sasa nakwambia hivi Mwaipopo. Mind your business na mimi nifanye mambo yangu. Na kuona ruti zako na GM mara yani mna maongezi fulani. Kama unafanya kwenda kumpelekea umbea wowote kunihusu mimi, utafeli na utakutokea puani.
Sikiliza mwanamke.
Nimemaliza.
Mdomo wako utakuponza. Sasa nakwambia neno hili moja nalizingatie sana.
Ongea haraka bwana.
Kwenye medula oblongata liingie, umeyakanyaga.
Nimeyakanyaga.
Ndio maana yake unatoa macho eh? Umeyakanyaga. Na wanasema mtu atakunyima chakula, atakunyima pesa, lakini kamwe hawezi kunyima maneno. Sasa tafuta muda wako mzuri, nitakwambia kwa nini nakwambia umeyakanyaga.
Sina muda wa kukupa wewe Mwaipopo. Kama una issue yoyote ambayo inakukeleketa, inakufurukuta, niambie hapa saizi. Usinipotezee muda.
Siwezi kuambia hapa ofisini. Find your time, madam.
I don't have time. I don't have time. You have any issue, niambie.
Tafuta muda nakwambia.
Sitaki bwana.
Eh? Eh. Ha?
Mambo zenu?
Spora.
Vipi Spora?
Safi, mzima.
Mzima za kwako?
Niko poa.
Karibu mwaya.
Asante. Vipi, kwema?
Yaani sijui kwema, yani hata sielewi. Yaani
Uko fresh?
Niko poa.
karibu, vipi tena? Mara ya mwisho ulitoka hapa ukiwa yani imekuwaje leo wakati madam alikuwa hataki kabisa kukuona?
Yaani bosi kanipigia simu, kaniambia nije ofisini nimuone GM leo.
Madam Tina
Ndio.
ndo amekwambia uje umuone GM?
Aha.
Hongera, imekuwaje kwani? Yaani kitu gani kimembadilisha moyo?
Yaani namshukuru sana yule GM. Unajua kanipambania sana. Yeye ndo kasababisha mpaka niko hapa. Mbona unashangaa?
Amekupambania vipi? Na akufahamu, amfahamiani, imekuwaje yani? Mbona ghafla?
Nafikiri aliongea na bosi. Maana bosi kanipigia simu kaniambia nije nimuone yeye.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi?
We Spora. We Spora.
Unasemaje?
Vipi?
Safi.
Naendeleaje?
Wewe hayakuhusu.
Hayanihusu.
Ndiyo hayakuhusu.
Subiri kwanza. Hongera kwanza kwa kurejea kazini.
Asante.
Sasa nisikilize nikwambie. Nisikilize kwa makini sana. Najua GM Butua amefanya kazi kubwa sana kumshawishi Bostina uweze kurudi kazini. Lakini kuwa makini sana na Butua. Na ikiwezekana kaa naye mbali. Fanya kazi yako.
Umemaliza?
Spora, acha kiburi.
Sasa wewe mimi na Jemu inakuhusu nini? Kunirudisha kazini, kunisaidia kurudi, wewe inakuhusu nini? Wewe si ulishindwa kunirudisha mimi? Au sio wewe?
Siku zote kiburi kina madhara na asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Bwana, niache.
Spora, chunga sana.
Niache, sitaki.
Be careful.
Yeah. Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Bingwa wa walimbwende Mwaipopo yuko wapi? Ina maana walisubiri nianguke wanicheke walimwengu. Nimekuwa yule
Vipi Mlito? Mbona unaingia katika ofisi kama kuna ugomvi? Eh?
Butua, Una ajenda gani na Spola?
Come on. Ajenda kivipi yani?
Una mpango gani na Spola? Anatafuta nini kwenye hiyo ofisi wakati alikuwa amesimamishwa kazi? Kwa nini unaingilia vitu visivyokuhusu?
Unajua mimi ni nani katika hii ofisi? Hmm? Mlito, unajua mimi ni nani katika hii ofisi?
Butua, kwenye hili I do not care. Na kuuliza hivi, and I want you to be honest with me. Spola anatafuta nini tena hapa? Kwa nini umeenda kumfightia kwa bosi mpaka bosi amempa another chance? And mind you, the other day nilikuona unavyomwangalia pale, ukaniambia hautarudia. Aya, ni nini hiki?
Mlito, hiko ambacho unakifikiria hakipo kabisa. Nimekuja katika hii kampuni kufanya kazi. Labda kosa langu mimi kuanzisha mahusiano na wewe, eh? Ndio unahisi naweza kuwa na mwanamke yoyote? I'm not that kind of cheap person. Mimi kuwa na wewe ni bahati, na wewe kuwa na mimi ni bahati. Kwa hiyo both of us tuko katika bahati. Siwezi kuwa na Spola. Hebu jitazame wewe, unalingana na Spola? Eh? Jitazame. Look at yourself. Wewe ni mzuri kuzidi hata Spola. That's why mimi nimekupenda wewe. Alafu nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuishi na mwanaume kwa muda mrefu, usimchunguze. Kwa sababu ukimchunguza mwanaume utamkuta na dosari. Wewe amini tu. Amini kupitia mimi. Kwa sababu hata mimi naamini kupitia wewe. Kwani watu hawakutazami wewe? Eh? Watu wangapi wanakutazama? Lakini mimi naamini kupitia wewe.
Butua, to make this short, I hope sijaja hapa kukuvunjia heshima, kukudisturb, but I hope kwamba unachoniambia unamaanisha.
Stupid. I have to do his Spola something.
Kiko wapi? Ziko wapi? Dharau na mbwembwe wanauliza ziko wapi?